Hii dhikri anayesema mtu mara nne, basi yuepusha na adhabu ya Allah, na ikiwa ni siku hiyo amefanya dhambi itakuwa sababu ya Allah kumsamehe madhambi yake ya siku hiyo, na ikiwa ni anasema jioni, kama alifanya dhambi usiku itakuwa sababu ya Allah kumsamehe madhambi yake. Jamani, hamuoni Allah anatupatia sababu ya kutusamehe madhambi nyingi sana? Kwa nini Allah anataka kutusamehe sana? Kwa sababu hafaidiki na kututia ndani ya adhabu. Allah sema ma yafalu Allahu biadhabikum in shakartum wa amantum. Katika Suratu An-Nisa Mwenyezi Mungu asema napata faida gani nikiwaingiza motoni? Hakuna faida napata. Akija mtu hapa akisema nataka kuwa Mwislamu, tumwambie atamke shahada mbili, sio? Na hii dhikri ya kuambia utamke shahada mara nne asubuhi na mara nne jioni. Tena shahada hii husemi ashhadu peke yake, la ilaha illa Allah, wasema kwamba Allah na ufanya wewe uwe shahidi. Hasa maa asaf waliyadhu billah, hutaweza kusema Allahumma inni asbahtu ushiduka, e Mola nataka uwe shahidi. Hasa mtu yosema waambie ya Rabbi nataka uwe shahidi, na wewe hata hujui wasema nini. Wasema ya Allah nataka uwe shahidi. Wajua ukimwambia mtu Usama nataka uwe shahidi, lazima Usama asikize na lazima ninachosema kiwe ni kitu muhimu. Sasa wewe wasema Allah nataka uwe shahidi, awe shahidi juu ya nini? Allahumma inni asbahtu, ee Mola nimepapaukiwa asubuhi, ushiduka, nataka uwe shahidi. Wa ushidu hamalata arshi, na nataka malaika waliobeba arshi yako wawe mashahidi. Wa malaikatika, na malaika wako wote wawe shahidi. Wa jamia khalqik, na viumbe vako wote wawe mashahidi. Annaka anta Allah la ilaha illa ant wa anna Muhammadan abduka wa rasuluhu. Hii tajdid wafanya upya imani yao.